Kwenye familia, baba na mama ni lazima kushikamana. Mshikamane nyinyi ili mtoto aone kwamba kumbe ndani ya nyumba tunatakiwa kuwa na umoja. Sio kwenye nyumba baba upo unashangaa shangaa, mama naye yupo anashangaa shangaa. Likitokea la kutokea, kila mtu anatafuta sehemu ya kwenda kujificha. Maugomvi, hakuna umoja wa familia. Kile kitu ni kibaya sana katika malezi. Amen. Lakini cha pili ni ushirikiano. Ushirikiano ni muhimu sana katika malezi ya mtoto, lakini pia katika familia zetu. Kama baba na mama mtaonyesha ushirikiano, maana siku hizi imezuka tabia ndani ya nyumba, imetokea kitu unaambia hilo la kwako, hilo ni lako, nenda akapambane mwenyewe. Hicho kitu tunatakiwa tubadilike. Inapotokea shida ndani ya nyumba, uwe mama iwe ni baba, lazima mkae chini kama wanafamilia muyaongee. Amen. Lakini inafika sehemu mtu imetokea tatizo ndani ya nyumba, ama mtoto amekuwa msumbufu kidogo, baba au mama unaweza kusema huyu yani kama baba yake huyu, huyu kama mama yake huyu. Yani ule umoja na ushirikiano kwamba sasa mtoto huyu amekengeuka, ametoka nje ya njia, tumrudishe kama wanafamilia. Unapoona kwamba hizi tabia zinatoka kwa baba, hizi tabia zinatoka kwa mama, kwamba mama una kitu hiki unafanya mtoto anakigezea, ama baba una kitu unakifanya mtoto anakigezea, ni lazima tukae baba mama kwenye mazungumzo, tushirikiane kwenye kuokoa mtoto wetu. Amen. Ndio. Lakini kitu kingine ni heshima. Ni lazima kuwe na heshima ndani ya nyumba. Baba umheshimu mama, mama umheshimu baba, lakini pia umheshimu na mtoto wako. Mtoto ana haki na kuheshimiwa ni sehemu ya haki, kwa sababu kama utaweza kumheshimu mtoto wako, basi utasikiliza mawazo yake. Amen. Na kwenye kumsikiliza mtoto ndipo unaweza kuokoa, ndipo pale utaweza kujua kuna nini kinaendelea katika maisha ya mtoto wako. Ni jambo la ajabu leo hii wazazi wenzangu ambao tupo humu kanisani tunashiriki ibada hii, lakini hujui mtoto wako akitoka kanisani huwa anaenda kucheza na nani. Hujui mtoto wako kule kwenye michezo anacheza michezo gani. Sasa sisi kama wanafamilia na kama wazazi, hebu tujaribu kurudi nyuma, tuweke ushirikiano wetu ndani ya nyumba, lakini kikubwa zaidi heshima iwepo, kwa sababu watoto wanajifunza wakiona ndani ya nyumba kuna heshima, na yeye atatoka atakuheshimu wewe ndani ya nyumba, lakini pia atawaheshimu waliokuwa nje. Amen. Popote kwenye heshima na mafanikio huwa yanafuata. Amen. Lakini kitu kingine ni kusameheana. Amen. Ni kusameheana, ndugu zangu wapendwa katika Kristo. Haiwezekani baba au mama upo kwenye nyumba umemnunia mwenzi wako kutwa nzima. Yaani tatizo lilitokea jana usiku, wewe umeenda ukalala mzungu wa nne huko, imekucha asubuhi, lakini bado umenuna, chai weki. Yaani umenuna, na baba naye unatoka unasema leo mtakula mlipopeleka mboga. Yaani unajiondokea. Amen. Kusameheana. Hata kwenye vitabu vya Mungu tumeandikiwa tuwasamehe wale wanao tukosea. Na kwenye kusamehe ndipo tunapojifunza upendo. Amen. Sasa kama unashindwa kumsamehe, manake wewe hauna upendo. Na Biblia inasemaje? Kama unashindwa kumpenda jirani yako unayemuona, je, utaweza kumpenda Mungu aliye mbinguni? Amen. Kitu kingine ni mawasiliano kwenye nyumba yoyote. Baba, mama pamoja na watoto, ni lazima kuwe na mawasiliano. Amen. Ni lazima baba uwasiliane na mama, Mnaangalia nyumba yenu kuna nini, kuna hiki kinatokea, kuna hiki kinatakiwa kufanyika, mawasiliano ya karibu. Maana kuna wengine sehemu ya mawasiliano anaamka asubuhi, hata habari ya asubuhi hakuna. Yaani yeye akiamka nimeshachelewa, yuko anaanza kuvaa viatu, haangalii chochote, hata kuangalia watoto wameamkaje hakuna. Yeye amekurupuka tu, kaondoka. Nasema niko busy. Hapana. Katika malezi, katika siri za familia, ili tuokoe kizazi, ni lazima ndani ya nyumba kuwe na mawasiliano. Amen. Lakini kingine ni nidhamu. Lazima kwenye nyumba kuwe na nidhamu. Na nidhamu hii hasa huenda kumsaidia mtoto kwenye kutenda yale yampasayo kuyatenda. Ni jambo la ajabu sana, na tumekuwa tukilisikia. Mtoto muda mwingine anakengeuka, kunakuwa na mmomonyoko wa maadili, tunauita sasa mmomonyoko wa maadili. Lakini kikubwa kinachopelekea ule mmomonyoko ni kukosa nidhamu. Baba hukumfundisha mtoto, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa kuwa vipi? Mama humfundishi mtoto, wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa kuwa vipi? Watoto hawashirikishwi hata kazi ndogo ndogo za nyumbani. Pale tayari umeanza kumharibu mtoto wako mwenyewe. Mtoto anapita barabarani anaombaomba. Hivi tuongeeni wapendwa katika Kristo, huyo mtoto atapona ambaye anapita anaombaomba? Kwa sababu shetani yupo kazini muda wote. Yule shetani anapomuingia mtu ama anakuwa ni njia ya kumwangusha mtu kwenye dhambi. Sasa anamuona mtoto anaombaomba, si tayari ameshamuingiza kwenye vishawishi. Leo anaanza kuongopewa mtoto, njoo uchukue 500, njoo uchukue 1000. Nikawafundisha watoto wangu, najua hapa wengi wanasoma Masasi, wanasoma Mtandi, wanasoma na sekondari pale. Najua wamewaleteni kauli nyumbani. Kawaambia kataa, sema naijua hiyo. Amen. Watoto wanaitwaje? Sasa na nyinyi wazazi mtusaidie. Tunapojenga nidhamu ya watoto nyumbani ni pamoja na kuwakumbusha usikubali vishawishi hivi. Ukimuona mtu huyu anakufuata, nadhani hata kwenye kitabu cha Mithali wameandika, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi twende tukaibe ama tuvizie tumwage damu, usiende, si ndivyo? Sasa mzazi unashindwa nini kumkumbusha mtoto? Je, tunakubali ni anguko letu kama familia? Ni lazima watu wa Mungu tubadilike ili tuweze kuokoa kizazi chetu. Lakini kingine tuangalie na adhabu tunazowapa watoto wetu. Amen. Tuangalie umri wa mtoto na adhabu unayompatia na uzito wa kosa. Kuna mtoto anashindwa hata kukaa vizuri na baba ama na mama kwa sababu muda wote ni kipondo. Yaani mtoto akipita, mtoto anajifunza jamani. Amen. Kwenye kujifunza pale, japokuwa tumeambiwa tusimnyime mapigo, lakini je, mapigo unayompa ni yapi? Kule vijana wanaita nitakupiga kama ngoma. Kweli baba ama mama unamwambia mtoto nitakupiga kama ngoma, mtoto anaanza kuwa na hofu. Sasa unaondoa ule urafiki wa kuwa karibu na mtoto, na ukishaondoa urafiki, kinachofuata ni kwamba hata mtoto akifanyiwa tukio lolote hatokwambia. Amen. Kwa nini? Anakuogopa. Yaani hata kama kuna mtu amemfanyia kitu, ukimwita mtoto hasemi. Kwa nini? Anasema nikimwambia baba atanipiga, nikimwambia mama atanipiga. Alafu kumbuka sasa, na yule mtu aliyemfanyia ukatili na yeye amemwambia, au aliyemfanyia unyanyasaji anamwambia, na ukisema nitakuua, ukisema yani nitakukata hata masikio. Mtoto anaogopa. Sasa hata wewe mzazi ambaye uko pale nyumbani anashindwa kukushirikisha kwa sababu anaogopa wewe utampa kipondo. Kumbe ukikaa naye karibu, ukamsikiliza, ukaona ni nini shida, changamoto iko wapi, mtoto Ana siri nyingi sana atakushirikisha. Amen. Ni lazima akwambie. Kwa hiyo hapa kwenye nidhamu, kikubwa ni kuonyesha upendo kwa mtoto, lakini pia kuna kanuni za maisha. Ni lazima tuwe na kanuni za maisha, na kwenye kanuni za maisha mara nyingi sisi wazazi tunapaswa kujiwekea kanuni ama mienendo. Lazima uwe na ratiba zako ambazo unazifuata kama mzazi, na zile kanuni ndizo ambazo mtoto na yeye ataziadapt, atazichukua kutoka kwako. Amen. Sasa wewe mzazi uko bize, hakuna kanuni. Yaani ni kwamba ukiingia saa 6 usiku umetoka umeenda kwenye baa, sijui saa ngapi umetoka, mara sijui naenda kuangalia mipira, sijui baba unakuwa mzururaji ndani ya nyumba yako mwenyewe. Tunategemea mtoto atakuwaje? Kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo kuavyo. Yeye anaangalia baba anarudi saa 7 usiku amelewa mapombe, naye anasema natamani nikiwa mkubwa niwe mlevi kama baba. Amen. Sasa ni lazima tubadilike, lazima tuwe na kanuni nzuri za maisha ambazo tunasema lazima mzazi uwe mnyofu,